Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanavizingatia ni kuahidi vitu wanavyokuwa na uwezo wa kuvitimiza. Lakini katika ulimwengu wa mastaa hicho kitu huwa hawakizingatii kabisa. Anaweza kaahidi jambo lolote, kitu chochote, as long as kitampa publicity, as long as kitampa furaha, as long as kitampa heshima. Hapana, hujanielewa. Namaanisha kwamba kuna asilimia kubwa sana ya watu maarufu ambao wanaishi nje ya umaarufu wao, yani nje ya maisha yao kutokana na umaarufu wao, lakini pia wanaingia gharama kubwa zaidi ya kulinda majina yao kwa sababu tayari yameshakuwa makubwa. Kuna kitabu nilikisoma cha kisaikolojia, nasema shida kubwa ya watu maarufu wanashindwa kuimarisha umaarufu wao na kuwa mashuhuri, wanabaki kuwa maarufu na kutumia gharama kubwa zaidi kuulinda umaarufu badala ya kutengeneza umashuhuri. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya mtu maarufu na mtu mashuhuri, kwa sababu hawa bwana, unaweza ukawa maarufu lakini usiwe na mchango chanya kwa jamii, usiwe na matokeo chanya kwa jamii husika, lakini unaweza ukawa mtu maarufu lakini pia mwenye nguvu kubwa sana kwenye jamii unayoitumikia ama kwenye jamii inayokuzunguka. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia ni vya kuzingatia sana ni ile thamani ambayo mtu unaenda kuitengeneza katika jamii husika baada ya umaarufu wako. Sasa Diamond Platnumz bana alishatupa ahadi ya kuagiza private jet ambayo alisema ataitumia na itatua Bongo siku na muda wowote ule kuanzia sasa. Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, hiyo ndege ipo au haipo? Mbaya zaidi, watu wengi wanakosa imani ya moja kwa moja kwamba mwamba anaweza akaagiza ndege kwa sababu ya drama ambazo tumezoea kuziona, kwamba watu wanaweza kazungumza lakini wasitimize au wakajitesa wakaishi nje ya malengo yao. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema Diamond Platnumz anaweza kaingiza ndege lakini kwa kutumia jina lake na si pesa zake. Wengine wakisema anaweza kaingiza ndege ndani ya nchi kwa kutumia pesa zake zikaendeshwa na jina lake lakini asipate yeye, huku wengine wakisema uwezo huo anao na anaweza kaagiza siku yoyote. Nikirudi kwenye fact ambayo Sallam SK alizungumza, ambaye huyu ni moja kati ya managers wa Diamond Platnumz, lakini yeye mwenyewe Nasibu alizungumza kwamba walikaa chini na kucalculate ama kupiga hesabu ya gharama wanazozitumia katika safari za ndege, tickets wanazozitumia kwa safari za kutoka Tanzania kwenda mataifa tofauti tofauti, ukizingatia Nasibu aweze akamaliza mwezi akawa ndani ya nchi hajatoka, aweze akamaliza miezi miwili asisafiri nchi zaidi ya moja, na pindi anapotoka labda kwenda Marekani lazima atapita baadhi ya nchi kufanya mambo mengine. Sasa akasema gharama walioipiga ikaja ni billions of money kwa mwaka, kitu ambacho anasema wanaweza wakaokoa hiyo pesa kwa kununua ndege yao binafsi ambayo si kwa kuitumia wao tu bali pia kuwaingizia kipato. Nilimuelewa Mendes kwenye mentality moja kwamba ndege inapokuja si kwa safari za Diamond Platnumz peke yake, bali pia wataikodisha kwa watu wengine binafsi ambao watahitaji kuitumia, kwa sababu ndege itahitaji maintenance, itahitaji matunzo ya hali ya juu, lakini pia huwezi ukapaki ndege kwako kama unavyopaki gari. Hivyo ili kukava gharama zote hizo, hiyo ndege pia itatumika kukodishwa, isipokuwa katika ratiba ambazo Nasibu ama Diamond Platnumz atakuwa anahitaji kusafiri, italazimika hiyo ndege iwe off katika upande wa biashara, basi aitumie yeye Diamond Platnumz. Sasa ni siku zinapita, juzi hapa Bwana Mendes ama Sallam SK ameshare moja kati ya picha ambayo yupo ndani ya ndege. Basi taarifa zikaenea kwamba tayari ndo ndege inayoshuka Bongo, tayari ndo ndege ya Diamond Platnumz, ndo ndege ya Wasafi, kampuni nzima ya Wasafi, basi hiyo ndo ndege yao ambayo inashuka. Ndugu mpenzi mtazamaji, ukweli uko hivi. Sallam SK alishare picha ambayo amepiga katika ndege ya kampuni kubwa kabisa duniani ya usafirishaji, na alikuwa katika safari zake za nje ya nchi. Haikuwa ndege ambayo Wasafi wanatarajia kuishusha, hapana. Ni sawa na wewe umekutana na mtu ambaye mnaheshimiana, mnapendana, mkakutana naye kwenye business class, mkapiga picha ukashare, ndivyo Mendes alivyoshare. Lakini ndege ambayo wao wanatarajia kuishusha bado mpaka saizi ni kitendawili, haijajulikana iko wapi, itashuka lini na itaitwaje. So far kwa saizi Diamond Platnumz yupo nje ya nchi kama kawaida yake, na yuko nje karibia wiki sasa, maana alianzia Dubai, baada ya Dubai akaunganisha tena kuelekea katika bara la Amerika, Marekani. Lakini leo pia ametease ama ameshare moja kati ya video yake ambayo inamuonyesha akiwa ndani ya gari, lakini ni sehemu ya promo ya show yake ambayo anaenda kuifanya Uturuki, huku akisema ataenda kuifanya show hivi karibuni, watu wawe tayari. Atakuwa katika jiji hilo la Istanbul Uturuki, tayari kwa ajili ya show ambayo ataenda kuifanya huko. Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kizuri zaidi, na kwa bahati mbaya ni kwamba watu hawa ni kama wanafanya show katika maeneo ambayo wanafanya kwa pamoja. Kwa mfano, show iliyofanyika ama event ile tour iliyofanyika ya Harmonize Marekani mwishoni mwa mwaka jana, alipita katika baadhi ya miji na vitongoji vya Marekani, na ndo hivyo hivyo ambavyo Diamond Platnumz naye alienda akapita humo. Swali najiuliza ni je, competition yao bado inaendelea mpaka nje kuonekana nani kafanya poa na nani kaua zaidi, au competition imekaaje? Kwa sababu kipindi ambacho bwana Harmonize mwaka jana anaanzia Houston Marekani kufanya show zake, pia Diamond Platnumz akaenda kufanya huko huko katika mji huo huo katika ukumbi huo huo. The same applies leo hii tena, Diamond Platnumz anaelekea Uturuki ambako ndiko ametoka Harmonize kabla ya kwenda Kongo Goma. So far mtu ambaye alitangulia kutangaza ratiba hii alikuwa ni Diamond Platnumz. Harmonize alifuata baada ya Diamond Platnumz kutangaza for World Tour, First of All World Tour, ndipo Harmonize akafuata. Lakini pia tunaweza tukawalaumu wasanii wetu, ila kuna hawa promoters ambao ndio wanaandaa hizi shows, ndio ambao wanaandaa taratibu mbalimbali, hawa huenda pia ndio wanao arrange vitu kama hivyo. So congratulations to Harmonize, congratulations to Diamond Platnumz, lakini pia kila laheri kwa Chibu Dangote, show yako utakayoenda kuifanya huko ikawa mafanikio, endelee kupeperusha vyema bendera ya Tanzania ambayo unahisi haikutendei haki kwa namna moja ama nyingine juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. So far tuendelee kusubiri hiyo ndege kama itashuka, lakini ile ndege ambayo Sallam SK amepiga picha akiwa ndani yake si Air Wasafi, si Wasafi Private Jet, si ndege ambayo tunaitarajia kushuka Tanzania kupitia Diamond Platnumz. Kumekuwa na maswali mengi sana kwamba wengine wanasema picha zinazojionyesha ni kiki ambazo wanazitafuta kina Diamond Platnumz, ni kiki ambazo kina Sallam SK wanazitengeneza. Hiyo ndege imekuwa ni issue, huku Baba Levo anasema isipofika mwezi wa kabla mwezi wa 8 sijui wa 10 tumuue na stuff kama hizo. So tusubiri, huenda hiyo ndege itashuka, lakini maswali yamekuwa mengi zaidi mtaani. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kugusa alama ya kengele na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.